Lakini unaitwa nani ndugu yangu?
Kwema tu. Naitwa Samueli.
Samueli. Na hii ni ofisi yako?
Eh, ya.
Okay, sasa Samueli, mimi na swali nataka nikuulize. Hivi kwa mfano mtu anakuuliza akupe kimoja kati ya hivi vitu viwili, akupe ulinzi au akupe uhuru, wewe unaweza ukachagua nini kati ya hivi viwili?
Kwa mimi hapa mimi nachagua uhuru.
Unachagua uhuru. Kwa hiyo uko tayari kuwa huru alafu ukose ulinzi.
Eh, niko tayari niwe huru nikose ulinzi.
Sasa bwana Samueli, sasa Samueli. Bwana Samueli, unadhani ukiwa na uhuru alafu ukawa huna ulinzi utakuwa salama kiasi gani?
Na najilinda mwenyewe, nitaweza kujinamna ya kujilinda mwenyewe.
Au utajilinda mwenyewe? Mimi nakushukuru sana bwana Samueli.
Bana, safi kwema.
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Sasa tunashukuru Mungu. Mchaka mchaka.
Hongera na harakati za maisha.
Asante baba.
Sasa kaka, mimi niko hapa kwa nataka nikuulize swali moja, lakini kabla sijakuuliza natamani kujua jina lako, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Bana, mimi naitwa Abeli Kilwa, najishughulisha na mambo ya saluni.
Okay, unanyoa.
Ndio.
Sasa mimi swali langu ni hili. Hivi kaka, ikatokea Mungu anakuuliza swali hili, kati ya ulinzi na uhuru, nini akupe kati ya hiki kimoja? Akupe ulinzi au akupe uhuru? Utachagua nini?
Kwa mimi hapo nitachagua ulinzi.
Kwa hiyo utachagua ulinzi.
Kwa sababu uhuru nao na hasara zake. Ndio maana hata watu wengi ambao wanaachiwaga uhuru na wazazi wao, wengi wao wanaharibika, wanawakutaga mitaani. Kwa hiyo kwa mimi hapo na ulinzi.
Utaondoka na ulinzi. Yeah. Kwa kwako wewe, kati ya uhuru na ulinzi muhimu sana ni ulinzi kuliko uhuru.
Ulinzi ni muhimu sana.
Kaka, asante sana. Mungu akubariki.
Shukrani.
Kaka, habari yako?
Salama vipi?
Salama ise. Mimi naitwa Pastor David Nindi. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Edo.
Edo. Edo, mimi na swali, uko tayari nikuulize?
Uliza tu.
Hivi kwa mfano ukawekewa vitu hivi viwili alafu ukaambiwa uchague kimoja. Umewekewa hapa ulinzi, umewekewa hapa uhuru. Wewe utaondoka na nini kati ya ulinzi na uhuru?
Hapa taondoka na uhuru.
Wewe unaondoka na uhuru. Hauna shida kabisa na ulinzi.
Sina shida.
Sasa unafikiri ukiwa na uhuru na hauna ulinzi utakuwa salama kiasi gani?
Kwa sababu ukipata uhuru ulinzi utakuja.
Kwa sababu ukipata uhuru ulinzi utakuja.
Eh.
Asa, mimi nakushukuru sana. Uwe na kazi njema na Mungu akubariki sana.